Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule Kitale ambako maofisa wa EACC wakishirikiana na maofisa wa DCI walikuwa wamemvamia gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya wakitaka kumkamata. Na sasa hivi watazamaji wangu, maelfu ya supporters wa George Natembeya wameanza kuandamana kule Kitale wakifunga barabara na kulemaza shughuli za usafiri. Habari ambazo tunazipata, habari ambazo zimeweza kuchapishwa rasmi na EACC, wamethibitisha ya kwamba tayari wamemkamata Gavana George Natembeya na amefikishwa kwenye ofisi kuu za EACC kule jijini Nairobi. Hii ni baada ya vuta ni kuvute ambayo ilishuhudiwa kule manyumbani kwake Kitale, ambapo maofisa wa DCI walikabiliana na Wakenya ama supporters wa George Natembeya ambao walikuwa wanawakataza wale maofisa wa DCI pamoja na maofisa wa EACC wasije wakamkamata Gavana George Natembeya. Lakini hatimaye watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka kwa EACC yenyewe imethibitisha ya kwamba sasa hivi Gavana George Natembeya yuko mikononi mwao akiendelea kuhojiwa kuhusiana na utumizi wa mali ya umma vibaya pale kwenye Trans Nzoia County. EACC confirms that Trans Nzoia Governor George Natembeya was arrested on Monday morning in connection with ongoing investigation into the alleged embezzlement of 1.4 billion Kenyan shillings through procurement fraud, abuse of office and bribery. Hayo ndiyo makosa ambayo ama mashtaka ambayo Gavana George Natembeya atakuwa anayajibu kule kwenye ofisi za EACC jijini Nairobi. Na baada ya Gavana George Natembeya kukamatwa, watazamaji wangu, kuna viongozi kadhaa ambao wamejitokeza na kuanza kukashfu na kukemea hicho kitendo, ile mbinu ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaitumia kuwakamata viongozi kama vile magavana ni njia ambayo haifai. Kama wanatakikana na serikali, wanastahili kuambiwa wajiwasilishe kwenye ofisi kama ni za DCI ama kwenye ofisi za EACC. Lakini vile ambavyo wanaenda kukamatwa kwa lazima wakiwa manyumbani kwao, hilo jambo linaendelea kuleta hali ya hatari hapa nchini Kenya, kwa sababu wananchi ambao huenda wakaanza kuandamana kama vile ambavyo imeshuhudiwa siku ya leo Kitale nyumbani kwake gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Mmoja ya wabunge wa ODM Millie Odhiambo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika huku akikemea hicho kitendo na kusema, if the DCI or EACC would like to question Governor Natembeya, all they need to do is summon him. Kenya is too fragile now for theatrics. It is wrong to attack government officials and or destroy government vehicles in protest of an imminent arrest. Creating a human shield was already statement enough. Na watazamaji wangu, sasa hivi wale mawakili wa George Natembeya wako kule jijini Nairobi, lakini cha kushangaza watazamaji wangu, wale mawakili wake wamezuiliwa kutoingia kwenye zile ofisi za EACC ambapo Gavana George Natembeya ameshikiliwa sasa hivi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mmoja ya mawakili wa George Natembeya akizungumza siku ya leo masaa machache tu baada ya George Natembeya kukamatwa na hawa maofisa wa EACC na kufikishwa kwenye ofisi zao kuu kule jijini Nairobi. Lakini kwanza watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Followed our client to the EACC headquarters, but unfortunately we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they are brought in for statement recording, but is not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client or the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. They have locked in our client. The client is inside here, but we're not able to access him or even to give him any legal counsel.
On all what the processes, the process that are currently undertaken. Yeah, we'll keep on briefing you on the progress. Yeah.
Wakili, has it been summoned or was he arrested?
Yes. Sorry?
Was he summoned to come or was he arrested?
No, he was arrested. He was arrested. They arrested him this morning. They never issued any summons to that effect. So the EACC,
Just tell us where did they arrest him?
in his residence at Nairobi, but the unfortunate thing is that they are not allowing the advocates to access the clients. And that is a constitutional right that is the guarantee, the bare minimum guarantee that an advocate has a right to access his client anytime, that the client has a right to be represented. It's a bare minimum, bare minimum.
Kama wakazi wa Trans Nzoia tunakuja kupata maskari wamejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watu waambie gavana wetu amekosa nini. Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli Kenya unashikwa. Hakuna, hatuwezi kubali.
Sisi tumepata gavana mwenye maendeleo, si ni ukweli? Wawache kuwekelea gavana ati kuna makosa amefanya, si ni ukweli? Na gavana wetu ameisha kitusaidia siku zote, na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, mwenye atapona apone, lakini hakuna mahali gavana anaenda, hakuna mahali gavana anaenda.
Mbona wanamtumia watu ambao wanakuja TSC kumtafuta? Wanakuja usiku. Kwani gavana wetu ni jambazi? Gavana wetu si jambazi. Gavana wetu ni mchapakazi.
And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani.
Hakuna siku ambayo utatisha Waluhya, hakuna siku ambayo utatisha Natembeya.
Tutaamua kama ni kukufa kupona, lazima tu protect governor. Na Allan Chesang, utajua mahali penye utakuwa una land. Ukianza hii mchezo yenye unaanza na kudili na sisi, ukiguza Natembeya umeguza Mluhya, ukiguza Natembeya umeguza mtu wa Trans Nzoia. Sasa maneno yako, chuma chako chi motoni.
Sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluhya.
Yes.
Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluhya.
Hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda. Na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya acha ikuwe mbaya.
Watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi, huku maandamano makubwa yakiendelea kushuhudiwa kule Kitale ambako pia kiongozi wa DAP Wamalwa alikuwa amefika siku ya leo ili kumtetea gavana George Natembeya asije akakamatwa na wale maofisa wa EACC. Na watazamaji, kando na ile fujo ambayo inashuhudiwa sasa hivi kule Kitale, pia hapa jijini Nairobi hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, watazamaji wangu, hiyo ni barabara ambayo inaelekea pale kwenye ofisi za EACC jijini Nairobi, na unaona tayari kuna mawe ambayo yamerushwa pale barabarani. Hawa ni wananchi ambao wameanza kuonyeshana dalili za kutaka kuandamana na kufunga barabara wakipinga kukamatwa kwa gavana wa Trans Nzoia County na kupelekwa ndani ya hizo ofisi. Hatujui ni nini ambacho kitakuwa kinatendeka watazamaji wangu, lakini nyinyi msikae mbali kwa sababu niko hapa, nitakuwa naendelea kuwaelezea kila dakika kila kitu ambacho kitakuwa kinatendeka, hasa kuhusiana na kukamatwa kwa gavana George Natembeya siku ya leo na vile hali itakuwa kule manyumbani kwake Kitale na hapa jijini Nairobi, ambapo inaonekana huenda kuna fujo ambayo huenda ikaanza kushuhudiwa kuanzia muda wowote sasa hivi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kwamba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.